Rais William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki amepuuzilia mbali utumizi wa majeshi kama suluhu ya mapigano katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Naam, kwenye mkutano ulioleta pamoja marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika mjini Dar es Salaam, Tanzania, Rais Ruto amesema kwamba mazungumzo ndiyo njia pekee ya kusitisha mapigano na kurejesha amani.
Na mkutano huo ulimtaka Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ambaye alihudhuria mkutano kwa njia ya mtandao kufanya mazungumzo na waasi wa M23.
Huku idadi ya waathiriwa kutokana na makabiliano kati ya jeshi la DRC na waasi wa M23 ikizidi kupanda, mkutano maalum wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC umetoa wito kwa kusitishwa kwa vita hivyo mashariki mwa DRC mara moja. Mwenyekiti wa EAC Rais William Ruto na mwenyekiti wa SADC Rais Emmerson Mnangagwa waliongoza kongamano hilo maalum ambalo lilihudhuriwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame, Rais wa Uganda Yoweri Museveni na mwenyeji Rais Samia Suluhu Hassan. Rais wa Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi hakufika Dar es Salaam bali alifuatilia mkutano huo kwenye mtandao.
It is equally clear that such a conflict cannot be resolved through military means. We must resist the temptation to think that we can somehow shoot or bombard our way into a solution in the face of such a complex situation. Instead, we have to agree that only a comprehensive diplomatic approach, one that addresses the root causes of the crisis, secures the historical integrity and territorial integrity of DRC.
Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa linawataka waasi wa M23 kuondoka mjini Goma mara moja, ikiona kwamba vita hivyo vitaenea kwingineko iwapo makabiliano hayatasitishwa mara moja.
Et je suis profondément perturbé.
I am deeply disturbed to see the violence escalate once again. Since the beginning of the year, the M23 armed group, supported by the Rwanda Defense Forces, has intensified its offensive in the provinces of North and South Kivu. Tensions are currently rising in South Kivu.
Du Nord Kivu et du Sud Kivu.
If nothing is done, it is possible the worst has yet to come for the people of the Eastern DRC, but also beyond the DRC borders.
Pire est prêt et peut-être encore à venir pour les habitants de l'Est, mais aussi au-delà de la RDC.
Kufikia sasa, takriban watu 3,000 wamepoteza maisha yao tangu waasi wa M23 kuanza mashambulizi na kuteka mji kuu wa mashariki mwa nchi hiyo, Goma, majuma mawili yaliyopita. Zaidi ya watu 2,000 wamejeruhiwa huku watu nusu milioni wakitorokea kwingineko. Seth Olale, Runinga ya Citizen.